Rubaba TV.
Kwa bahati mbaya, sio kwa sababu niko hapa kwenu, hapana. Nikiwa Mwanza nimemfahamu afande. Mimi nimefanya kazi kama mkuu wa mkoa wa Mwanza na afande amefanya kazi kama RPC wa mkoa wa Mwanza. Lakini kama nakumbuka vizuri, wakati nimefika Mwanza akaja ofisini akaniambia inabidi uwe na kijana ambaye ata muda wote usalama wako. Nilimwambia subiri kwanza, kama nakumbuka vizuri. Nilimwambia subiri kidogo kidogo kwanza. Kwa mpaka baadaye nakuja kutoka Mwanza na afande pia anatoka Mwanza, nilikuwa bado sijawa na kijana huyu ambaye anaangalia usalama wa karibu. Sasa mkija mkaniuliza kwa nini, nitakuwa na majibu mengi baadaye. Lakini tulikuwa tunazungumza mambo mengi ya kiutawala na ya kiushauri, kwa sababu wakati fulani wanasema unapokuwa na umri fulani inakusaidia kuwa na experience ya mambo kadhaa. Sema when you have a certain age, then you acquire certain experience to be shared with your colleagues. Sasa hiyo experience ndio hiyo ambayo leo nasimama kwa dhati kwamba ndiyo inayotusaidia kwa dhati kabisa kuongoza mkoa wetu. Mkono wangu wa kushoto ni cohesive apparatus of the state, ni vyombo vya kidola, ambavyo vyombo vya kidola makamishna hawa wote wakizembea, ambao ndio wanafanya kazi na nyie moja kwa moja, manake mimi mkoa wa Dar es Salaam siwezi kuongoza kabisa. Kwa kama kutakuwa kuna amani, kama kutakuwa kuna ustawi wa haki, manake kwa lugha nyepesi vyombo vya dola vimesimama imara katika kuhakikisha yote hayo yanakuwa.